Bwana mtazamaji, leo nakuletea kile ambacho umekuwa ukikihitaji kwa muda mrefu sana. Leo nakuletea kile kinachoendelea ndani ya mziki wa dansi Tanzania, lakini pia ndani ya mziki wa rumba, hasa hasa kwenye New Vision, mziki wa dansi wenye picha mpya ya kileo. Tunakwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya bendi ya New Beta Band, ambao hawa kwa asili wamerudi kwenye picha mpya baada ya kufanya mapinduzi kwenye miaka ile 2090 mwishoni. Sasa wamekuja kufanya mapinduzi mapya kwenye mziki wa dansi ambao unaonekana kama kudumaa fulani hivi. Bendi zimekuwa ni zile zile, nyimbo ni zile zile, staili ni zile zile. Wao wana mengi ya kutuambia, na hapa tumefika maeneo ambako wanafanya mazoezi yao kila siku kujiweka sawa, kuendelea na ratiba zao za weekend kwenye show mbalimbali. Jina lake ni nani atakwenda kutuambia na nini ambacho kipo nyuma ya mchezo ndani ya bendi hii. Bwana karibu sana, wajulishe Watanzania wenzangu jina lako la kuchukulia mshahara, unaitwa nani?
Bwana shukuru sana Isike Lokoma. Bwana unaongea na Ramadhani Miraji Chando, lakini pia almaarufu kama Mwanaume wa Tanga. Watu wananifahamu kama Mwanaume wa Tanga. Ukiwatajia jina langu ambalo nimezaliwa nalo kwenye National ID ile pale, watu wengi wanateseka sana. Unajua hata mama yangu mwenyewe kuna kipindi anashindwa kuniita jina ambalo amenipa. Anashazoea Mwanaume wa Tanga sababu watu wengi sana wananiita Mwanaume wa Tanga. Yeah, mimi ni afisa habari wa New Beta Band, bendi ya muziki wa dance Tanzania.
Na kizuri nataka uniambie kitu kimoja. Mimi nimesoma soma na kufukua kwenye makaburi ya mziki wa dansi, Beta Music Band ilipata kuwepo na ilitikisa na ilileta mabadiliko makubwa wakati ule. Tuna wakubwa wawili kwenye mziki huu, FM Academia pamoja na Diamond Sound kama sijakosea.
FM Music.
FM Music alikuwa, yes, umeweka vizuri Kiswahili hapo. Kipindi kile walifanya makubwa, wakaondoka bila kutuaga. Inaonekana inarudi kwa nguvu kubwa sana. Nini kiliondoa wakati ule na nini kinakirudisha inarudi wakati huu?
Nyota ya bendi. Nyota ya bendi na watu wa bendi ya Beta. Nyota ile ya Beta bado inaendelea kuwaka. Kutoka mwaka ule 99 ilivyoanzishwa Beta, New Beta, I mean Beta Muzika. Yes. Ilivyoanzishwa na kufanya mapinduzi. Basi ndio hii nyota inaendelea mpaka leo 2024 kuleta mapinduzi tena. Tumekuja na New Beta Bendi. Zamani ilikuwepo wakongwe na wale ambao watu wa dansi zaidi na watu wa muziki wa dansi Tanzania wanajua kwamba kulikuwepo na Bana Beta. Kipindi hicho kulikuwa na wimbo una hit sana unaitwa Bana Beta na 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 na. Ulienda mjini na ulisimamisha mji kweli. Hiyo ilikuwa ni Beta Muzika. Sasa hivi ni New Beta Band. Beta iko pale pale.
Beta hajaondoka.
Beta iko pale pale.
Hapa imekuja tu nyuma, manake huu ni ujio mpya.
Ujio mpya na ni watu wapya kabisa. Tunapozungumzia New Beta Band tunazungumzia ni kizazi kipya kabisa cha muziki wa dance Tanzania. Wale tulikuwepo nao sio kama hawapo, ila hawapo ndani ya hii New Beta. Wapo wanaendelea na shughuli zao nyingine, kina Mangustino Koticha alikuwepo na bendi yake inaendelea, anapiga mpaka leo. Lakini kwa nini basi hatupo nao? Beta imekuja kwenye uongozi mwingine na imekuja kwenye utawala mwingine. Na pia hatuyaona kwamba tuendeleze Beta Muzika kwa sababu tumeamua kuja na vitu vingine vipya kabisa. Kwa hiyo walioko sasa hivi wote ni wapya. Ni vyuma vipya vyote.
Na mimi nimeshuhudia watu wapya, mawazo mapya.
Wewe umekuja kwenye mazoezi sherehe yangu hapa, umeona mwenyewe moto na waka. Kuanzia rais wa bendi, rais alitoka kwa Koffi Olomide.
Fabrice.
Picha linaanza. Rapa bora kabisa ambaye ana vyuma vyake vimeenda mjini toka dansi unaiona wewe unaijua. Kipindi cha 99 ulikuwepo mjini? Ushazaliwa?
Nilikuwa nahadithiwa vitu.
Au ulikuwa unahadithiwa? Watoto 2000 fulani. Iko hivi. Huyo rapa ambaye anaitwa Hisla Benga ana jina lake mjini, ana ufalme wake mjini hapa, amesimamisha mji hapa, ana rap zake nyingi tu. Ndio huyo ambaye tupo naye ndani ya New Beta Bendi. Huyo kwenye maselfie Fabrice Mayela ambaye kwa Koffi miaka alikaa kama miaka 9. Ndio tupo naye hapa, ndio rais wa bendi. Sasa unategemea kitu gani? Hiyo bendi itakuwa ya kichanga? Tumeanzisha bendi lakini hatujaanzisha uchanga wa bendi. Tumekuja kutengeneza bendi ya kuwapa Watanzania burudani ya muziki wa dance Tanzania. Na lengo sio kuwapa tu Watanzania burudani wa dance ya dance. Lengo ni kuwapa burudani ya muziki wa Tanzania. Kwa maana tuangalie sasa hii ni dance au hii ni afro dance au hii ni miondoko gani? Si rumba si nini. Sisi tumekuja kuwapa Watanzania burudani ya muziki.
Nachukua neno tumekuja kuwapa burudani ya mziki, haijalishi kama ni rumba itapigwa, kama afro pop itapigwa, kama afro bongo itapigwa,
Haijalishi. Hata Afrika ndo zitapigwa. Hata Afrika ndo chakacha pia zitapigwa hapo.
chakacha zitapigwa.
Hata ukitaka za Mdumangi itapigwa.
Lakini ni dance ya kisasa.
Hiyo dansi ya kisasa na mziki ambao mtu ukisikiliza mziki unajua hapa nasikiliza chakula cha ubongo. Hapa nasikiliza chakula cha akili yangu refresh. Kwa sababu kuna tabia kwamba watu wanapiga mziki ambao wa kuigana igana. Nikikupa hadithi moja ya Beta Muzika ya zamani. Kwa nini imefanya mapinduzi? Kwa sababu ilikuja na kitu new. Kulikuwa na bendi zile zinafanya vizuri tu sana. Watu wakakaa wakajua bwana hizi ndio zenyewe mjini. Lakini walipokuja Beta Muzika wakaingiza kitu kipya. Kwa kuna namna ya kutengeneza mziki ambao uko nje ya masikio ya watu, watu wakafurahia. Kuna kufuraha afu kuna kufurahia. Kuna furaha na kufurahia. Kwa hiyo sisi tunataka watu wafurahie. Sio furaha. Furaha hata wewe mwenyewe unataka tengeneza, lakini ukienda kwenye New Beta Band unafurahia.
Mjini mpaka sasa mimi binafsi nimesikia nyimbo mbili.
Yeah.
Okay, Maneno Nafikiria ambazo zipo kwenye audio.
Maneno na Fikiria.
Kwa nini mpaka sasa tunazipo kwenye audio tu au kuna mpango gani wa kuja? Lakini swali la pili, lini na lini tunawaona? Nikitaka kupata furaha hiyo, kufurahia umesema. Nikitaka kufurahia New Beta Band nawapata wapi na lini?
Kwa mujibu wa mkurugenzi wangu Madam Tina Fashion, mlezi wa wana, tumeweka zile pale kwa ajili ya utambulisho tu wa bendi yetu ya New Beta Band. Kuna Maneno Nafikiria, zile ni za utambulisho, lakini video zake pia ziko kwenye process tunazitengeneza. Hatutaki kuachia nyimbo imeenda haina video, hatutaki kuachia nyimbo imetoka haina video. Kila wimbo kwenye sisi ambayo tumeutengeneza utakuwa na video yake. Kumekuwa na uhaba sana wa video za dance. Hata ukiangalia nyimbo nyingi ambazo bendi nyingi ambazo zimetengeneza hakuna video. Kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukitaka kufanya kitu kupromo nani bendi yako unakuwa unashindwa kupata kitu ambacho ni uhalisia. Unasikiza tu nyimbo zinapigwa redioni huko au unasikiza zinapigwa kwenye mabaa. Bendi nyingi sasa hivi zinafanya mfumo wa kisasa zaidi. Hapo uzungumzia mfumo wa kisasa ni kwamba unatoa nyimbo, unatoa video. Unatoa nyimbo, unatoa video. Lakini pia usikae muda mrefu hujatoa nyimbo kwenye ile nani mfumo wako ambao unaotengeneza. Ndio maana unakuta dance ya asilimia kubwa sana ina nyimbo, kuna watu wanapiga hata kwenye mabaa, lakini unakuta hizo nyimbo pia hazipo redioni au hazipo kwenye hizi platform. Huwezi kuikuta YouTube, huwezi kuikuta kwenye bali inapigwa, hata unajiuliza hii ni bendi au ni kikundi cha watu watatu wamejiunga na kupiga burudani sio kawaida. Sisi New Beta Band hatuna mfumo kama huo hapa. Sasa hivi ukienda YouTube unakuta zile audio ziko pale. Siku nyingi toka nyimbo imetoka leo. Kuna bendi ina vichekesho sana. Ile toa nyimbo zake alafu inatangaza tumetoa nyimbo, alafu ukifika YouTube hamna. Hivyo ni vichekesho na ni kurudisha soko la muziki wa dance Tanzania nyuma. Na mimi tu kama afisa habari sina muda wa kuanza kuwafundisha watu cha kufanya bendi nyingine, ila wanatakiwa watuige sisi New Beta Band tunachokifanya kwa ajili kwenye promotion, kuanzia kwenye upigaji, kuanzia kwenye uhudumu wa bendi yetu. Yaani kuanzia mkurugenzi, wamwige mkurugenzi wetu, waige wanamuziki wetu, waige utawala wetu, wamwige pia afisa habari semaji hili hapa ambalo limesimama. Kwa sababu kuna vitu vingi Mwanaume wa Tanga.
Mwanaume wa Tanga.
Kwa sababu kuna vitu vingi wao tunapenda tu kuviangalia na kuvisema kwenye magrupu kwa WhatsApp au kuvisema kwenye nje ya mtu ambacho hakiwezi kuleta manufaa yote. Tufanye vitu ambavyo vinaonekana. Sisi tumeamua kufanya kitu ambacho kinaonekana. Lakini unaweza kukuta wengine huko nje wanaongea vitu ambavyo hata havipo. Hapo hawa wanaongea ya kwa hawajafanya.
Okay. Hao no, vya kwao hawajafanya. Ila wao vya wenzao
Ila wenzao wanaviongelea ambao vimefanyika tayari.
Wao.
Sasa sisi hatuna muda wa kuwafundisha watu waangalie kazi zetu. Wanakuambia kwamba usipende watu wakujue kwa kuongea. Penda watu wakujue kutokana na kazi yako kwenye maisha siku zote. Hata wewe bwana Isiki hapa. Yaani wewe ili watu wakujue sio kwenye maneno nje. Mimi nafanya vizuri sana kwenye utangazaji. Kazi yako ijionyeshe kwamba unafanya vizuri. Mtu mimi nikwambia sasa hivi kuna watu najuana nao wako nje ya nchi. Hatujawahi kuonana nao na sijawahi hata kuwatia machoni. Labda kwa kazi yangu wanaiona pale kwa sababu mimi sijaanzia hapa, nimeanza kwenye mambo mengi. Kwa kazi yangu wanaiona na wana respect. Kwa hiyo kazi ikiongea na watu pia watakuwa na huyu mtu ni mtu fulani. Kwa hiyo kazi ziongee, sio maneno yaongee.
Bwana mtazamaji, huyu ni semaji. Lakini huyu sio semaji wa maeneo mengine, huyu ni semaji wa bendi mpya mjini, bendi ambayo imekuja kufanya mapinduzi, bendi ambayo inajua njia za kubadilisha soko la muziki. Si bendi nyingine, ni jina ni moja tu, Chapa New Beta Band.
Kingine cha kuongezea hapa Bwana Isike, tusiwe na wivu wa maendeleo.
Kwenye hasa nazungumzia zaidi kwenye upande wetu sisi, upande wa dance. Tusiwe na wivu wa maendeleo. Kuna watu wanafanya vizuri, sisi tumekuja kiukubwa zaidi, lakini kuna watu wameanza wanataka kushindana na sisi. Sisi hatupo kwa ajili ya mashindano, mzee wangu. Sawa, tupo kwa ajili ya kutoa kazi. Lakini pia sisi hatuwezi kumuonea wivu mtu ambaye ashatangulia. Huo ni utawala wake. Sisi tumeanza kwenye utawala wetu ambao tunajua utasimama. Na sisi hatuwezi kumuonea wivu au kumsema mtu ambaye ashatengeneza kitu kizuri, tunamsifia. Sio wa kwanza kutunga mziki, sio wa kwanza kuanzisha bendi. Sisi mkurugenzi wetu sio wa kwanza kuwa mwanamke, ni mwanamke mkurugenzi wetu. Na ni wanawake ni adimu sana kwenye soko la muziki kwa kusimamisha bendi. Lakini hawezi kumuonea wivu Mama Asha Baraka, wala hawezi kumsema Mama Asha Baraka. Mama Asha Baraka ni mkongwe. Kwa hiyo kuna wengine wanaona Beta imekuja, wanaanza kusema ah, hii Beta itafika wapi? Haifikishi hata Christmas. Hii Beta itafika wapi? Wanamuziki wake watafika wapi? Wanamuziki wale tunawajua hawezi kufika wapi? Lakini tunasemaje, kazi ndio inaongea na washasimama wenyewe. Waliongea kwamba bendi haifiki hata Christmas, sasa hivi wanaomba kazi kwetu.